Swali.
Ndiyo, ni yeye, lakini mbona kama vile anaonekana anasubiria kitu.
Yaani kama vile kuna mahali anaenda.
Hey.
Yesu unamuona lakini.
Na sidhani kama huyo anaenda kanisani, itakuwa kuna kitu anakisubiria, tumfuate.
Hebu tukaongee naye.
Haleli, Habari yako?
Haleli.
Nzuri.
Za uzima.
Nzuri, hivyo hivyo tunaendelea.
Sasa hapo
Ehe, unaenda wapi?
Kwani nyie inawahusu nini? Leo siku ya Jumapili, shule kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa hadi Jumamosi. Leo Jumapili naenda kurefresh mwenzenu.
He, kurefresh Jumapili na unajua leo ni siku ya ibada, lakini kwa nini unakuwa hivyo rafiki yetu?
Lakini nyie wenyewe mnaona, yani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi hadi Ijumaa, Jumamosi hadi shule tunaenda. Lini mimi nitapata muda wa kutoka? Tumepanga na marafiki zangu.
Unapokwenda kanisani unaongea elimu yako. Hata maandiko matakatifu yanatuambia Mithali sura ya 4 mstari wa 13, mkamate sana elimu usimwache aende zake, mshike maana yeye ndio uzima wako. Unatakiwa ushike elimu, lakini elimu utaishikaje?
Ndiyo.
Kwa maombi.
Eti
Jumapili baada ya kwenda kanisani unaenda bichi. Bichi unaenda kufanya nini? Unadhania huko bichi ndio itakusaidia au marafiki wanaokudanganya?
Ila kusema kweli nikwambie Lilian, unanichekesha sana yani. Yaani wewe umekaa mjini miaka yote hadi kunizidi mimi. Hujui kama Jumapili ni siku ya kwenda kurefresh?
Lakini sio hivyo tu rafiki yangu, ukisoma Mhubiri 12 mstari wa kwanza unasema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja zile siku mbaya ambazo utasema huna nguvu katika hiyo. Huu ni muda wako wa kujiweka karibu na Mungu, kama kwenda kanisani, kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kikanisa. Lakini masuala ya kwenda beach hayawezi kukusaidia kwenye maisha yako, zaidi yatakupotezea muda na kuna baadhi ya vitu pia utavikosa, kwa sababu kanisani tunapata maarifa mengi sana ambayo yatakujenga katika maisha yako.